Well, in Nakuru town, it was time to put the best foot forward as fans of Radio Maisha enjoyed the Rhumba Night event last night at Merica Hotel. Rumba fans were treated to a mix of African beats through the night. The organizers of the event said the turnout was overwhelming and promised to extend Rhumba Night to other neighboring towns. The event was organized by Radio Maisha in conjunction with Smithsonian Kenya Mambo Poa Talent Show.
Tunataka mfanye zikuwe mingi. Mara moja kwa mwezi haitoshi. Sisi mafans wa rumba tunataka ikuwe mingi kabisa. Lakini tumeburudika vile unaona, full mzuka, tuko ndani.
Okay, this night was awesome.
We've had the best night
Best time ever.
Na unajua tena mara hii basi hatuja kuja tu Radio Maisha tu peke yake, tumekuja vile vile pia na udhamini wa Kenya Mambo Poa, ambayo litakuwa ni tamasha kubwa ambalo linafanyika kule upande wa Amerika pale, katika ile hali ya Wakenya kushowcase talanta zao, kushowcase vyakula, kushowcase utamaduni na kadhalika na kadhalika. Yaani watu ambao tunawaambia kwamba mafans wetu wa Radio Maisha kwamba kama vile unavyojua kwamba Radio Maisha ndio radio inakuwa kwa kasi zaidi, na bado tuko Nakuru, tuko Kisumu City, tuko Mombasani, tuko Nairobi, na ni kumaanisha kwamba basi watu wa Kitale najua mmelia sana, Kakamega tutakuwa tunakuja very soon.